Nimetayarisha kwa miezi michache tu ili kujiandaa kwenye kombe hii. Djibouti sisi tuko kwenye nafasi ya tatu ya ligi. Mwaka jana ndio tulichukua kombe tukawakilisha Djibouti kwenye mashindano haya. Kwa hiyo timu ni chipukizi sana, watoto wadogo wenyewe mnawaona wenyewe. Hii ni mwaka mmoja tu tunaanza nao na ndio unaona tunaingia katika mashindano haya. Lakini nashukuru Mungu kwaona nilikuwa nafikiria Simba itanimeza ama itanitafuna. Nilikuwa najua kama itakuwa ni 9 kwa ama 10. Kwa tulikuwa tumezoea hivyo. Djibouti kila siku 9, 10, lakini tunaona zinateremka zinafika mpaka kwenye 4. Alhamdulillah. Naona kama mwakani tutafikiria pazuri.
Kwenye swali.
Kocha, wewe na kwa matokeo haya leo unaamini kwamba nyumbani mnaweza mkapata hata mbili tatu?
Kwa kweli mpira ni mpira. Na hivi naenda nyumbani ni kujiandaa vizuri. Nimeona makosa, narekebisha makosa. Penginevyo itawezekana kwa kuwa tumecheza kwa kuziwia. Tulikuwa tunacheza kwa kuziwia, kwa kuwa tulikuwa na oga kwa kusema tusichukue magoli mengi. Kwa kuwa tulikuwa tunajua Simba. Lakini naona kama mchezo ni kama kawaida, wachezaji nilikuwa nasikia machachari sana, naona kama kufanya sisi nilikuwa nafikiria, lakini najitahidi na mimi nipate ushindi nyumbani.
Unaweza ukatoa
Inawezekana mpira, kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Siwezi nikasema kama Simba itaweza kanifunga tena nyumbani. Sihakikishe hiyo. Hiyo imefunga hapa, mimi nyumbani lazima nifanye nguvu na mimi nifunge ili nifurahishe na mimi wa Djibouti.
Game plan yako ilikuwa ni kujilinda usiruhusu magoli mengi, lakini kwa bahati mbaya umefungwa goli 4.
Ndio.
Unaizungumziaje game plan yako, imefeli?
Haikufeli kwa kuwa umeona wenyewe, unaona mwenyewe kama tulikuwa na tatizo kwanza ya goalkeeper. Goalkeeper alikuwa anatoka kwenye maumivu. Huyo ndio goalkeeper wa timu ya taifa, alikuwa anatoka kwenye maumivu. Amefanya mazoezi kwa muda mdogo tu. Kwa hiyo unaona target kwenye lango sio vizuri. Kwa hiyo mazoezi alifanya ni ndogo sana, ndio unaona kama amechukua goli tatu mwenyewe za kirahisi rahisi. Kwa hiyo mimi naona kama ni goli zake amepana tu mwenyewe.
Sasa mchezo wa marudiano na utazamaji, huone mlima umekuwa ni mrefu sasa kupanda mfano wa Kilimanjaro?
Ndio ni mrefu, lakini vile vile unaweza kuwa mfupi kwa kuteremka. Mimi natarajia kama tutacheza. Ni mpira. Mpira.
Maswali mawili ya mwisho.